La uchaguzi wa DRFA utakaofanyika baadaye mwezi huu limeanza kutimka kwa wagombea nafasi ya mwenyekiti kuweka wazi sera zao. Mwenyekiti anayemaliza muda wake Almasi Kasongo amesema anataka kutetea nafasi hiyo baada ya kuongoza kwa kipindi cha miaka 4 na kusema sababu za kurudi mara ya pili ni kwamba hajamaliza mikakati yake ya kuleta maendeleo mkoa wa Dar es Salaam.
Tumefanya sana vizuri katika kipindi chetu cha miaka 4. Katika kipindi cha miaka 4 tumeweza kuwa washindi wa kategori zote za shindano ambalo limefanyika la vijana, kwa maana ya under 12 tumeweza kuwa mabingwa. Ile timu iliyoenda Mwanza mnakumbuka, ambao sasa hivi wapo kambini kule Mwanza kwa ajili ya ile timu ya under 17 kwenye 2019.
Naye mpinzani wake Emmanuel Kazimoto ametaja lengo la kuwania nafasi hiyo kuwa ni kutaka mkoa wa Dar es Salaam uendeshe soka kisasa, ambapo mipango yake ni kuleta wakufunzi toka nje ya nchi.
Na mambo mengi ambayo nataka kufanya mabadiliko kwa mkoa wa Dar es Salaam. Jambo la kwanza, najiamini kwamba na uwezo wa kuongoza chama cha mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu na experience na nazielewa timu nyingi za mkoa wa Dar es Salaam na mambo mengi ambayo yana tatizo mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam umeshuka kisoka tofauti na kipindi ambacho cha nyuma soka lilivyokuwepo. Michezo mingi haifanyiki, mambo mengi ambayo watu wanapaswa kuhudumiwa kama kulipwa mafao yao katika kama marefali, wengi wanalalamika.